Kwenye maisha yako ukiona unakutana na vita, vita vimekuwa vikali sana, anza kuelewa kwamba unaelekea kufanikiwa. Na ufahamu hili kwamba hakuna vita inayopiganwa pasipokuwa na sababu. Kila vita unayoiona na unayoisikia, anza kujua kuna kitu kinachochochea hiyo vita. Sasa watu wengi wakitaka kufanikiwa huwa wanakutana na vita mbalimbali. Leo hii nataka nielezee vita tano. Ukiziona hizo vita basi fahamu unaenda kufanikiwa. Angalia vizuri, wana wa Israeli walikaa miaka 400 na zaidi wakiwa utumwani. Yaani wanatumikishwa, wanaishi kwenye hali ya mateso. Lakini Musa tu alipokuja akawaambia sasa ni saa ya kuwa huru, twende tukamwabudu Mungu wetu. Vita ilianzia pale. Tunaona wanafatwa na majeshi ya Farao. Farao anainua vikosi kwa ajili yao. Mtu yeyote anayetaka kufanikiwa huwa lazima kuna vikosi vinatoka kwa Farao vinafuatilia maisha yake. Watu wengi wanapenda sana kuona ukiwa kwenye hali duni, ukiwa ombaomba, ukiwa hauna mwelekeo, hata kama utaishi miaka 400 kama wana wa Israeli, wao kwao ni safi. Lakini wakiona unapiga hatua, lazima wageuke kuwa adui kwako na vita itainuka sana. Vita ya kwanza, unaanza kupigwa vita na watu wa karibu yako. Zakaria alijua, akasema, na majeraha niliyoyapata ni yale nimeyapata kwa rafiki zangu, kwa nyumba ya ndugu zangu. Kwa watu wa karibu unakuta wanaanza sasa, wao ndio wanaanza kukunenea mabaya, wao ndio wanaanza kusema unajisikia, wao ndio wanasema umebadilika, wao ndio wanakupita bila kukusalimia. Usiumie moyo sana, anza kujua kwamba tayari umeanza kutofautiana nao, kwa sababu hatua unazopiga kwa sasa sio hatua ambazo wao walidhania utapiga. Vita ya pili inakuwa ni vita ya nafsi. Yaani wewe mwenyewe unaanza kujisikia uko mpweke sana. Yaani hata ukikaa kwenye kampani ya watu, katikati ya watu, wao wanaongelea majungu, wanaongelea siasa, wanaongelea michezo, lakini wewe moyo wako unatamani tu, yani unahisi kama pale hapakutoshei. Uko na watu wanapiga umbea, lakini wewe husikii ndani yako kuingia kwenye kikundi cha umbea. Hapo anza kuelewa kabisa hiyo ni vita ya nafsi. Inamaanisha nafsi yako inaanza kushindana na wewe kwamba wewe ni mtu wa tofauti, wewe ni mtu ambaye unatakiwa ufanikiwe sana. Ndio maana utaanza kuexperience upweke sana. Ukiona upweke ndani yako, mafanikio yako karibu sana, kwa sababu muda mwingine hata Mungu huongea mahali pa utulivu sana. Lazima ulijue hilo. Vita ya tatu inakuwa ni kujaribiwa ili ukate tamaa. Na hii ndio hatua ambayo watu wengi sana huwa hawajui. Wakishakata tamaa wamepoteza kabisa. Watu wengi waga wakikatishwa tamaa wanapoteza hata direction. Ukiona watu wanainuka wanakukatisha tamaa, unafanya mambo ambayo yanakukatisha tamaa. Yaani umejaribu kuimba, unaona unakata tamaa. Umejaribu kulima, unakata tamaa. Unajaribu kuchimba madini, unakata tamaa. Kile kiwango cha kukata tamaa, hiyo ni vita inakusababisha usifikie mahali ambako hatima yako ya kufanikiwa ipo. Sasa usikate tamaa. Never give up. Mahali unaona kabisa hapa ndo pana ugumu, hapa ndo pananikatisha tamaa, komaa napo, maana hapo ndipo pamebeba mafanikio yako. Na nakuombea usikate tamaa kwa jina la Yesu. Vita ya nne inatoka kwa marafiki zako. Yaani marafiki zako wanaanza kukuacha. Ulikuwa na company fulani, marafiki fulani. Mungu anapokuhamisha kutoka level moja kwenda level nyingine, wale marafiki zako wa zamani lazima ujue kabisa utapotezana nao. Mungu akiwa anakupeleka level nyingine, lazima marafiki uliowazoea, uliocheza nao, ni wachache sana huwa wanabakia, lakini wengi wao huwa wanajiengua wenyewe mapema, kwa sababu hata mawazo yako na wao hayaendani, mipango yako na wao haiendani. Kwa hiyo kwa namna yote ile Mungu atakuletea watu ambao unaanza kufanana nao. Sasa ukiona marafiki wanaondoka, usihisi kana kwamba umebaki peke yako, Mungu amekuacha, hautofanikiwa. Anza kuamini ile vita Mungu anaianzisha ili marafiki zako wanaweza wakaachana nawe bila sababu yoyote, wakanena mabaya kwako bila sababu yoyote, ila Mungu anakuwa anakupeleka hatua ya kufanikiwa sana. La mwisho sasa, wewe mwenyewe binafsi unaanza kuchukia makosa. Yaani ukifanya jambo lolote ambalo haliko sawia kwako, Unahukumiwa, unajisikia kabisa kana kwamba kutwa nzima umekosa amani, umepoteza furaha. Let's say labda mlikuwa mnaenda mna company za watu, mnaenda kubeti, mnaenda kutumia starehe, kunywa pombe, club, lakini unafika kipindi tu we mwenyewe binafsi ukifanya kile kitu unasikia kuhukumiwa ndani yako, unajisikia kabisa unapoteza amani. Hapo lazima uanze kujua kwamba unapojionea makosa ni vita imewekwa kwenye ulimwengu wa roho, na ule ulimwengu wa roho ni kukutengeneza wewe uweze kufika mahali fulani. Kwa hiyo haijalishi marafiki zako wanakutafuta kiasi gani, ila ukisikia unahukumiwa ndani yako, wewe ndio uachane nao. Muda mwingine wanaweza kuwa wanakufuatilia, lakini wewe ndio uachane nao, kwa sababu ni watu ambao wanakuinfluence kwenda kwenye makosa. Na ukiona hayo yote, anza kujua kabisa mimi hapa ninaenda kufanikiwa. God bless you so much.